Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Utabarikiwa sana, utabarikiwa sana, kwa sababu neno la Mungu lina baraka zote. Ndipo ukilisoma litakuwa linakuelekeza namna jinsi linavyokubariki, utakavyotii sauti ya Mungu. Kumbukumbu la Torati 28, ndipo Mungu atakakubariki mashambani, vijijini, hata mikono yako ya kukandia unga ataibariki. Yesu Kristo alisema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utakapoutafuta ufalme wake kwa kujifunza neno la Mungu utabarikiwa. Leo tutajifunza siri ya Yesu Kristo kuwa peponi siku ya saba baada ya siku ya sita kumaliza kazi yake ya uumbaji, ya ufinyanzi wa hekalu la Bwana ambaye ni mimi na wewe. Kuna siri gani imejificha siku ya saba ambayo ndiyo Sabato na ndiyo Jumamosi kwa ulimwengu tunaoishi? Imeficha nini katika ufalme wa Mungu? Kwa nini Yesu siku ya saba, Sabato, alikuwa peponi? Kwa nini? Sababu ya msingi kabisa ambayo nataka nikukumbushe, pengine unajua umesahau, ilikuwa ni sababu nzito ambayo inatoka katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza, katika uumbaji wa Mungu. Ukumbuke, nitakurejesha kidogo. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, na siku ya saba Mungu mwenyewe alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote. Vitu vyote ulivyoviona aliviumba, lakini kuna jambo moja ambalo ulimwengu bado hujapata kulielewa. Siku ya kwanza kabisa ya juma ambayo leo inajulikana Jumapili, Yesu alifufuka, na yenyewe nitakuja nielezee, lakini ina siri pia. Ninachotaka nikuelekeze nini leo? Siku ya saba Yesu Kristo alilithibitisha agano la uumbaji wa Mungu, maana yeye Yesu Kristo alikuwa ni neno, alikuwa ni Mungu, ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo siku ya sita kusema yamekwisha, alikuwa anathibitisha agano lake, lakini siku ya saba kuwa peponi, alikuwa analithibitisha agano lake kwamba yeye siku ya saba alistarehe baada ya kazi njema kuimaliza msalabani. Tutasoma andiko kuthibitisha ili tujue wote. Luka 23 mstari wa 39 hadi 43, nitasoma kama ilivyoandikwa. Na mmoja wa wale wahalifu walitundikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Yule yule wa mkono wa kushoto. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Anamkemea mwenzake. Yesu amenyamaza kimya. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Anamwelekeza mwenzake. Yesu amenyamaza kimya pale msalabani, Kalvari. Misalaba ilikuwa mitatu, wa Yesu uko katikati. Kisha akasema huyo wa upande wa mkono wa kulia, E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Tusikie Yesu alisemaje. Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu alipokufa siku ya sita saa 12, siku ya saba imeingia, alikuwa peponi. Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Alikuwa peponi amestarehe, na ndiyo siku ya saba ambayo ni Sabato. Ulimwengu umeshindwa kuielewa siri hii. Leo Yesu Kristo anakufunulia siri hii upate kuielewa na upate kushuhudia watu wengine kwamba siku zake za uumbaji Yesu Kristo, maana yeye alikuwa ni Mungu, alilithibitisha agano kumaliza siku ya sita, akasema yamekwisha yote. Siku ya saba akapumzika kule peponi akistarehe kwa kuitazama kazi yake njema alivyoifanya pale Kalvari msalabani. Ndiyo siri ya siku ya Sabato, imeficha fumbo kubwa sana. Lakini kumbuka jambo moja, usisahau hata siku moja. Yesu baada ya kufa tu mara ya kwanza, kabla hajaenda peponi kupumzika kuiangalia kazi yake, alishuka kule kuzimu kwenda kumnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, na alienda pia kutangaza habari ya ufalme, kwa sababu ile siku ya saba, Sabato, Yesu ilikuwa ndiyo kawaida yake, desturi yake kuingia katika masinagogi kuhubiri injili ya ufalme na kuponya watu. Alienda kuponya roho za watu waliokuwa kuzimu, waliopigwa gharika ya maji kipindi cha Nuhu. Tutasoma andiko ili wote tushuhudie, ili ujue Sabato iko pale pale na haijachakachuliwa, na Mungu alifanya kazi yake kwa uhodari na umaridadi. Ndiye Yesu Kristo naye mhubiri kwa ujasiri nikijiamini, kwa sababu amenipa kibali mwenyewe. Tutasoma ili ujue kwamba siku ya saba alihubiri injili pia huko kuzimu, kuziokoa roho zilizokuwa zimefungwa kule, zilizogaili kukiri sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake Nuhu aliyetangaza kwamba watu wabadilike, wakashindwa, wakapigwa gharika ya maji, wakafa, roho zao zilibaki kuzimu. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki. Nani? Mimi na wewe. Ili atulete kwa Mungu, mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Nani huyo? Ni Yesu Kristo, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Roho gani? Zile zilizokuwa kuzimu, zilizogaili kutii sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake Nuhu. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane, waliokoka kwa maji. Hii siri ya Sabato namba 7 iko pale pale, na Yesu Kristo hakutengua torati, hakutengua neno lolote. Alisema hata yote yatapita, lakini hakuna hata yodi moja itakayodondoka mpaka yote yanatimia. Kwa hiyo Sabato, siku ya saba, Yesu alilithibitisha agano lake la uumbaji. Alifanya kazi siku sita, siku ya saba akastarehe, alistarehe pia peponi, kwa maana ya kuitazama kazi yake msalabani ni njema ya kupendeza na ameikamilisha vyema, akishangilia kwa sababu ya wokovu wa ulimwengu, yani mimi na wewe. Nini umesubiri mtu wa Mungu? Ni kuokoka na kumkiri Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Na asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.